Ulikuwa na kituo Dodoma, Dar es Salaam na sehemu nyingine pia, lakini acha tumpokee msikilizaji huyu katika laini. Assalamu alaikum. Ni sauti ya nani? Iko wapi? Nani? Karibu sana Bi Fatia. Sauti kidogo iko chini. Unaumwa na nini?
Yani anaumwa na
Anasema anasumbuliwa na mishipa ya damu. Kwa vipimo vyote viko sawa, lakini mishipa ya damu tu haija. Haya. Ndio.
Si ushauri mbaya.
Haya, endelea kubaki nasi. Dokta yupo amekusikia. Dokta, hebu tuanze na huyu.
Si ushauri mbaya, manake aliyemuona kama ni daktari alimuona na akazungumza naye hivyo na akamshauri, si ushauri mbaya kama aliona, kwa sababu mimi sijamuona, sijahojiana naye, lakini inaonekana kwamba mzunguko wake wa damu hauko sawa na labda unazunguka kwa taabu, labda inawezekana kwamba mishipa kama anavyosema, lakini inawezekana kwamba labda mafuta, lakini nikimuona mimi ndio nitajua cha kusema zaidi. Ila maelekezo kwa tabibu wake, kwa tangawizi ni nzuri, inatengeneza ina stimulate, inafanya wanasema inaichangamsha damu iweze kuzunguka vizuri, iweze hata zile hormones ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama alimshauri kuitumia kidogo si vibaya, lakini asitumie kupita kiasi, atumie kidogo na nini si mbaya. Na atakapokuja nikamuona, naweza nikajua namsaidia vipi kama ataweza kutumia baadhi ya bidhaa, lakini blood cycle ni nzuri kwa hilo. Ila kama damu ni nyingi hatuwezi kumshauri tena atumie blood cycle, maanake kama damu yake ni nyingi zaidi hatuwezi kumshauri atumie blood cycle kwa sababu inaongeza, kwa hiyo inaweza ikamletea shida. Lakini kama damu yake iko chini anaweza akatumia blood cycle ikamsaidia kuboresha hiyo njia zake za damu, lakini pia inaweza kuongeza kiasi fulani cha damu yake.
Dokta, tunaelekea ukingoni pia. Nilitamani kujua kuhusiana na sehemu ambazo ulizopita zile. Tulisema Dodoma, Dar es Salaam, ilikuwa kama takriban vituo kama vinne.
Na Arusha ni Dodoma, Dar es Salaam na Arusha pamoja na hapa.
Kuna maswali mengi yamejaribu kuulizwa na baadhi ya wasikilizaji ama wadau ama wagonjwa wako pia miongoni mwao.
Ndio.
Kwa nini Pemba kuna kituo?
Pemba hatuna kituo, ni changamoto tu za namna kuweza kukifikia kituo na kuweza kuwa na ikama pale, tukawa nasema tukawa madhubuti pale kuweza kufanya, lakini ni fikra ambayo inapitishwa sana kwenye kichwa changu kwamba kwani tusiweke kituo pale.
Ndio.
Sijajua kama ninaweza kiasi gani kuweza kuweka kituo pale, lakini ngoja tu tulifikirie vizuri.
Naam, Dokta, kwa dakika 2, najua sikutoshi lakini tujaribu kufupisha kidogo kwa sababu muda nao umetuacha.
Umetuacha mkono.
Kwa dakika 2 tu tuweze kutambulisha masuala ya namba za simu na sehemu zile za vituo.
Ili tuweze kuhitimisha.
Kwanza niwaombe radhi kwamba taarifa ya uhamaji mimi sikuiweka kwenye grupu kwa sababu tumehama, alafu kwa muda mfupi nikawa na misafara ya kuweza kwenda Dar es Salaam na nini. Kwa hiyo kukawa na pilika nyingi sana ambazo sikuweza kutengeneza lile tangazo na kuliingiza kwenye grupu, lakini kwa sababu pia uhamaji wetu haukuwa ni wa sehemu ya mabadiliko makubwa, najua hautosumbua sana, na inshallah tutatengeneza tangazo ambalo litakuwa na maelekezo. Lakini pia faida ya kuwa ndani ya grupu pia sehemu hiyo kwamba tukiweka tangazo mule, watu wote wanaotumia huduma zetu ambao wako ndani ya grupu wataliona tangazo kabla hata halijaja Radio Nuru wala halijaenda kwingine kokote.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa inatusaidia sana. Tujiunge, tujitahidi kujiunga katika hii grupu ya Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members. Utaandika tu jina lako kamili, mi fulani fulani fulani, naomba niunge katika grupu la Dr. Abu Awadhi la tiba, na inshallah tutakuunga kule, utakuwa unaweza kupata taarifa mbalimbali za kituoni na wewe kuweza kuuliza maswali mbalimbali. Lakini pia utapata nafasi ya kuangalia clip zetu, video zetu kupitia YouTube channel yetu inaitwa Dr. Abu Awadhi SUNNAAH and Herbal. Lakini jingine nikupe tu zile namba ambazo unaweza ukazitumia na kuweza kutufikia pale. Bidhaa zetu nyingi pia unaweza kuzipata baadhi ya maduka ya tiba za asili kwa Unguja na Pemba ni pale kwa Ibn Ali Herbal, na kule pale Chake Chake, na kule Wete ni Kilimandege Bondeni pale. Lakini pia kwa hapa Mustakbali ngazi nje pale, mashallah, jinjeli juisi zile zinapatikana na baadhi ya maduka mengine. Tupigie kwa 0784 32 35 12. Narejea 0784 32 35 12, lakini pia 0712 32 35 12, 0712 32 35 12 na 0774 32 35 12. Narejea 0774 32 35 12. Zote hizi unaweza kupata WhatsApp na unaweza kutumia meseji za kawaida, mawazo, fikra, ushauri unaweza kutoa kupitia katika namba hizo ili kuweza kutufikia pale tulipo. Tuko makini kwa ajili ya kukuhudumia, kwa sababu pia na sisi tunataka pia radhi za Mola wetu. Hatutaki tukikutana na Mola wetu ionekane tulifanya hadaa. Tunataka tufanye jambo ambalo pia litatusaidia pia katika khera yetu. Njoo tukusaidie katika matatizo yako, hata kama, narejea tena, hata kama tukiwa hatukuweza kukutibu, basi tutaweza kukushauri. Kama ni magonjwa ambayo yamekuwa nje ya uwezo wetu, basi tutaweza hata kukushauri. Ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana, AICP, Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation Center ndio kituo chetu kwa upande wa Dar es, kwa upande wa Zanzibar, Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu au Bububu Sheli. Mtoni mwisho wa daraja Sheli pale upande wa kulia ukiwa unatokea mjini, na Dar es Salaam ni Ilala, mtaa Pangani na Utete. Karibu sana.
Naam, ni kushukuru sana Dr. Abu Awadhi na nikushukuru pia msikilizaji kwa usikivu wako kila.